Aseme amen. Aliyepata nguvu ya kubadilisha aseme amen. Aseme amen. Aseme amen. Umepata nguvu ya kuwa mtu fulani kwenye jamii. Utakuwa somebody kwenye maisha. Utakuwa somebody kwenye familia yako. Utakuwa somebody kazini kwako. Utakuwa somebody kanisani kwako. Utakuwa somebody mtaani kwako. Utakuwa mtu fulani kwenye taifa hili. Utakuwa mtu fulani kwenye jamii yako. Utakuwa mtu fulani wa kuheshimiwa katika jina la Yesu. Utakuwa mtu wa kutumainiwa kwenye familia yako. Utakuwa mtu wa kutumainiwa kwenye kanisa lako.
Amen.
Utakuwa mtu wa kutumainiwa kwenye biashara yako.
Amen.
Utakuwa mtu wa kutumainiwa kwenye shirika lako, kwenye kampuni yako.
Amen. Amen.
Kwenye kampuni yako atakutumainia.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nimesema grace is the power of change that changes anybody and it changes anything. Grace is that power of change that changes everyone and it changes every situation. Neema ni nguvu ya kubadilisha inayoweza kubadilisha mtu yeyote, na inaweza ikabadilisha kitu chochote, inaweza ikabadilisha hali yoyote. Umepokea hiyo katika jina la Yesu. Umepewa hiyo katika jina la Yesu. Biblia inasema tumepewa Roho Mtakatifu. Hatukupewa roho wa hofu, bali roho wa ujasiri, ambaye anatupa ujasiri wa kuita Baba, wa kusema Baba, Aba, kwa sababu ya Roho Mtakatifu anatufanya upya. Inua mikono yako, tamani huyo Roho anayefanya yote kuwa mapya, kama tulivyosikia kwenye kile kitabu cha Tito sura ya 3 mstari ule, Tito sura ya 3, tumesikia kwamba si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyopewa sisi, bali kwa rehema yake na kwa kuoshwa na kwa kuzaliwa kwa pili na kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Atufanye upya ili tuweze kukikaribia kiti cha neema, tupate mahitaji yetu kwa ujasiri, bila kusitasita, bila kuogopa. Roho Mtakatifu ni wewe unayeweza ukatusaidia, ukatupa huo ujasiri. Na huo ujasiri, tafsiri nyingine ya ujasiri ni imani. Tafsiri nyingine ya ujasiri ni imani. Tukikaribie kile kiti cha neema kwa ujasiri, kwa imani, kwa uhakika wa kupata riaka poposika. Tukikari ule ujasiri anaozungumza hapa, anazungumza imani ambayo ni kazi ya kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Riaka poposika. Roho Mtakatifu, kila mmoja anatamani huo ujasiri, anatamani hicho kiwango. Kila mmoja aliyeko mahali hapa, Roho Mtakatifu, ninaomba kwa upya kabisa, kwa upya kabisa, ndani ya moyo na ndani ya nafsi ya kila mmoja. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, miminiko, miminiko, miminiko la Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu amiminike upya. Tamani, tamani miminiko jipya la Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, litakalokupa ujasiri huu, litakalokupa imani hii ya kukaribia kiti cha neema ili upate rehema na neema ya kukusaidia. Tunayo mahitaji mengi, na leo ni siku ya kupata neema, ni siku ya kupata rehema. Yoro yakapoposika. Baba, tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji Roho Mtakatifu wa kutusaidia kwa kiwango tunachotakiwa. Roho Mtakatifu, kila mmoja yuko mahali hapa, ninaomba mwagiko, mwagiko la upya, mwagiko la upya. Tamani, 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 tamani Roho Mtakatifu, tamani Roho Mtakatifu. Tunapoimba huu wimbo wa Roho Mtakatifu, tunapoimba huu wimbo wa Roho Mtakatifu, kila mtu atamani, atamani kwa namna ya kipekee kupokea yule Roho atakayeleta ujasiri wa kukaribia kiti cha neema. Oh, roho yakapoposika.
Umejaa.